Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady hapa pamoja na timu yake.
Okay. Kabisa.
Leo ni siku gani leo? Ijumaa?
Leo ni Ijumaa. Yep.
E bwana, kwa hiyo mapumziko lazima anakuwa anayapata na nini, so anaamua ku discuss na timu yake.
Okay.
Timu yake ambayo yuko huku Bongo, wanasema nini bwana, wana taarifa gani mpya?
Okay.
Sasa kuna hii page ya Zari Nation imeweza kumposti Zari the Boss Lady na kuja na kusema kwamba wale wanaomchukia Zari wamebakiza silaha moja tu, ni kumuita majina mabaya mabaya ili achukie.
Kumpachikia majina ambayo sio mazuri. Ashaboko si nini, ni majina yale ambayo ni ya kumcha. Yaani hawana kitu kingine cha kupambana na Zari the Boss Lady isipokuwa kumtupia yale majina, wewe ni mzee.
Mabovu.
Majina yale mabaya mabaya, si nini nini, una fake maisha.
Ashabako wewe nanyarukia.
Ni majina yale ambayo sio mazuri, wanahisi labda ndo watamzofisha, na ukiwa unaongea majina unazoea by the way. Kwani unajua hata yeye mwenyewe anakuwa anafahamu, wanaitaga Nyanyarukia, wanaitaga Ashaboko, wananiitaga bibi kizee, wananiitaga. Kwa hiyo majina shaga azoea, hamna kitu kipi cha kuweza kumtukana na ajisikie vibaya.
Yeah. Sasa hapa bwana Zari Nation na nani Zari the Boss Lady akaja akamjibu Zari Nation kwa kumwambia kwamba waniite majina yote but mimi naonekana ni bora kuliko wao.
Bado nitaendelea kusimama.
Bado mimi nitaendelea kuwa bora kuliko wao.
Yani kuliko wao. Kina Mange Kimambi wanaosema kwamba hey, mara Zari si nini ana fake. Wote mtasema yote, lakini mimi nitaendelea kuwa juu kuliko nyie. Hata siku moja hamwezi kuja kunifikia. Kaeni wa kutulia.
Huyu hapa anasema kwamba wewe utabaki kuwa somo kwao hata wafanye nini. Anasema kwamba wewe ndo kiongozi wao, wanafuata.
Okay. Kwamba unaongoza wenyewe wapo nyuma yako. Haya.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anakuja na kusema kwamba hapa naona ni mabishano, lakini haya mabishano yameanzia huku ambapo kwa huyu jamaa anajiita Zifadha. Zifadha yeye anasema kwamba kila kitu ni Diamond tu, kila kitu ni Diamond tu. Na mamake anamtukana kwamba na mamake anamtukana Bi Sandra, anampikia kwa furaha kweli. Zari the Boss Lady umeaibishwa vya kutosha mpaka watu wanaamini uko kwamba bado unatoka kisirisiri na Diamond Platnumz. Yaani wewe umemng'ang'ania Diamond Platnumz. Ana maana gani huyu?
Sawa sawa. Na kwamba kila kitu ni Diamond, kila kitu Diamond.
Kwamba kila kitu ni Diamond tu, na mama yake anamtukana Bi Sandra.
Na mama yake anamtukana.
Na mama yake anamtuka okay, kwamba na mama yake anakutukana Bi Sandra. Anampikia kwa furaha kweli. Zari the Boss Lady umeaibishwa vya kutosha mpaka watu wanaamini kwamba wewe umezimikia kimapenzi kwa Diamond Platnumz.
Sasa mama na Madangote anamtukana.
Mama yake sijui anamtukana nani sasa.
Anamtukana nani sasa?
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba hivyo unaongea kuhusu nini? Zari na Diamond hao ni wazazi tu, hakuna kitu kingine. Jamani, msitumie maneno ya maheta kama kina Juma Lokole na wengine kuwachonganisha. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba unamaanisha nini? Unafikiri Zari anajali vile vichwa vya Waswahili vinavyomfikiria? Anasema kwamba waamini kile wanachotaka kuamini. Anasema kwamba hawakumpa mimba, alipewa mimba na mtu mmoja tu, na anataka wanaye wawe pamoja na babao. Anasema kwamba kama inawezekana, so hawa wanaotukana wazidi kutukana tu, lakini wanaye watakuwa wakiwa karibu na babao na hawatakiwi kuja kumlaumu kwa lolote. Kwanza kuna anayemtukana na kulipa bili au kulea wanaye. Anasema kwamba si anafanya vyote yeye mwenyewe. Anasema kwamba mwiteni vyovyote, mtukaneni vile mnavyotaka. Anasema kwamba lakini kitu anachojali ni watoto wake kuwa na furaha.
Tosha. Hata yeye mwenyewe analiongeleaga sana hilo swala kwamba the rest ni kelele za watu wapitaji waongee, lakini tunachotaka sisi ni watoto wetu waishi katika maisha ya furaha, wakijua kama kuna baba, kuna mama.
Lakini sio kama kipindi kile Tiffah hata kuongea na babake ilikuwa haiwezekani kwa sababu alikuwa ametengana. Zari hataki hata kumsikia Diamond, hataki kufanya nini. Kwa hiyo maana yake hicho kipindi huenda watoto walikuwa wanapitia wakati mgumu. Kwa sasa hivi Tiffah ameshakuwa mtu mkubwa. Bwana zamani hiyo alikuwa bado na miaka 4 3, lakini sasa hivi ameshakuwa mtu mkubwa. Tiffah leo hii asiongee na babake almost one, hata 2 months au mwaka mmoja mzima, lazima Tiffah atakuwa anauliza baba yuko wapi, mama, baba nataka niende kwa baba, nataka niende kwa baba. Kama kipindi alikuwa analia kabisa na kulia nipeleke kwa baba. Kwa hiyo sasa hivi ushikaji Diamond na Zari kurudisha ushikaji wao ni kwa ajili ya watoto wao waweze kupata furaha na sio maneno ya watu eti kuwafurahisha watu wa Instagram.
Na ni kitu kizuri sana.
Hiyo sio hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba watukane vile wanataka hadi ile siku wanaingia kabrini, lakini hawaongezi wala kupunguza chochote kwenye maisha ya Zari na mwanaye na wanaye.
Na wanaye. Mtukane tu, ongeeni sana, lakini hakuna chochote mtakachokuja kumpunguzia Zari the Boss Lady.
Huyu mwingine anasema kwamba yani Zari angekuwa anafuatisha maneno ya hawa waja, hata hiyo co-parenting isingetokea, lakini kaziba masikio kwa ajili ya furaha ya wanaye. Anasema hata sisi fans tuangalie tu wala tusihangaika nao, wataongea hadi kufa kwao, lakini Zari the Boss Lady atazidi kupeta. Kwa sasa kwamba Zari anaishi vyovyote anavyotaka, sio Waswahili wanavyotaka. Zari alivyokuwa haongei na Watandale walisema pia maneno hayo hayo, na sasa hivi karudi maneno pia ni hayo hayo.
Okay. Kwamba kabla hajarudiana na Mondi walikuwa wanaongea, na sasa hivi tena wamerudiana, mambo ni bull bull, wanalea watoto wao fresh, bado watu wanaendelea na maneno yao.
Walisema maneno hayo hayo.
Kwa hiyo sometimes inabidi ufanye maamuzi wewe kama wewe, usiwasikilize, fanya kitu ambacho roho yako inataka.
Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hawawezi kupata pesa bila kutaja jina lako Zari the Boss Lady. So wewe jaribu kuachana nao.
Okay. Haters.
Haters.
Wanaongea yote.
Kwa kumbe inawezekana hata yale maneno ya Juma Lokole, Zari anaenda kwa waganga kutafuta connection ili aweze kumsogeza Diamond.
Mganga aliye bora. Kwa mara nyingine tena.
Lakini Juma Lokole anasema kwamba mpaka sasa hivi Zari inavyoonekana hajapata mganga
Lakini ambaye anaweza kamwe anasikia kwa sababu hii page, kama tulivyosema, hii page ya Zari Nation ni page ambayo Zari anatembelea mara kwa mara.
Kumbe yale maneno anayasikia. Anaikubali.
Kwa hiyo anapoposti na hisi asha turn on notification. Kwa hiyo anapoposti kitu chochote lazima waone, Zari aone, sema okay, kumbe iko hivi, nimeshakuelewa. Unaona? Kwa hiyo anajua kabisa kina Juma Lokole anajua ni wanafiki, vitu kama hivyo, anawafahamu kabisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.